Mdomoni ujue nina uwezo wa kukifanya. Kama nilisema nitawapa milioni 5 kwa ajili ya soko, nikatoa milioni 5 soko Isanzu nimejenga. Nimejenga soko Magamba, nimejenga soko Garula, sasa hivi niko kujenga soko sasa Udinde nimeshamaliza. Sasa hivi niko kujenga Kapalala. Nimejenga soko wapi tena? Muheza. Nimejenga wapi tena soko? Wapi? Gua limekwisha, Yovyo limekwisha, Mpona limekwisha. Semaga mzee Kilongozi, wapi tena? Wapi? Mbala limeshakwisha. Ehe. Wapi? Kanga limeshaisha. Ifenkenya mwenda bila makofi mwe.
Aya, aya. Pigeni makofi jamani. Asante, asante, asante.
Kwa hiyo mimi napenda kusema ukweli. Wewe ukisikia Mulugo ameahidi kwenye mdomo wake kwamba nita, ujue kitatekelezwa. Ni wabunge wachache sana katika dunia hii wanaosema tuta, wengine wanasema tu ili muwape kura. Mimi siko hivyo kwa sababu namuogopa nani? Namuogopa Mungu ndani yake. Kwa sababu katika Mungu kuna amri ya 8 useme usiseme uongo.
Kweli kabisa.
Sitaki kujibatia, naomba mnielewe. Sitaki kusema uongo ili mnipe ubunge. Nataka niseme ukweli, hata kama mnanipa ubunge mwe mmempa kwenye mtu sahihi. Watu wengi huwa wanadanganya, nikishakuwa mbunge nitafanya hivi, nitafanya hivi. Akishapata ubunge kwanza haji kuwaona na mambo hayaendi. Lakini mimi nimekataa kwa sababu nimezaliwa kwa mtoto wa katekista, nimekulia mikononi mwa Padri Kafutumba pale Mwambani. Nimemwambia Mungu unijalie nihutubie kwa hekima, nisiseme uongo. Namuomba kila siku Mungu aendelee kunipa mali, nachopata nakuja kugawana na Wanasongwe. Haleluya. Huwa namwambia Mungu kila siku, Mungu nipe hekima. Hata ukinipa mali nipe nini? Hekima. Nipe upendo, niwapende wana jimbo langu. Mmenipa heshima kubwa. Huu mwaka ni wa 9, naitwa Mheshimiwa Mulugo. Mmenikuza, mmeninyanyua kutoka kule Udinde mkanikweza mpaka nikawa waziri. Ni nyinyi mmenipa hiyo heshima. Kwa hiyo nawapenda, nawapenda na nitaendelea kuwapenda. Kwa hiyo nitatoa mifuko 50 tuweze kusakafia soko. Lakini vile vile nitatoa tena mifuko 50 tuendeleze za jengo la nini? La nyumba ya mganga pale.
Makofi jamani, makofi, makofi mheshimiwa. Kwa mheshimiwa makofi.
Kwa hiyo nataka kufanya vitu ambavyo nia yangu kubwa, nataka kuacha legacy katika jimbo la Songwe. Nilishawaambia nataka kuacha legacy. Si Kiswahili chake ni nini? Legacy Kiingereza ni legacy, Kiswahili ni Eh?
Alama. Alama unataka.
Nataka kuacha alama katika jimbo la Songwe. Siku Mungu akinichukua mje mseme tulikuwaga na mbunge jamaa mmoja hivi mrefu kutoka Udinde Mbungu, alikuwa anafanyaga haya na haya na haya. Mungu amrehemu. Na kila mwaka najua mtafanya hivyo. Kila mwaka mtakuwa mnaadhimisha siku ya kumkumbuka Mulugo kwenye kaburi lake. Nataka kufanya maajabu ndani ya Songwe. Nataka ahadi zangu zote zote zinatekelezwa. Huu mwaka ni wa 9. Naendelea, kila ninachokisema lazima nikifanye. Kama ni kusomesha watoto yatima, nimesomesha sana mpaka nakatala. Na nadhani wameisha kwa sababu nimeshasomesha wengi toka nimeanza. Watu wengine wako vyuo vikuu, wengine wameshapata ajira na wananiombea kwa Mwenyezi Mungu. Nimewaambia hata waimbaji hawa mniombee sana, nifanye ziara yangu nimalize. Nina vijiji 43. Kila siku naongea, asubuhi naongea, mchana unaongea, jioni unaongea, usiku.